Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na leo nimewaletea aina ya vinywaji vinavyofaa sana au vinavyostahili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Yaani kinywaji hiki ni kitamu kitamu sana. Moja kwa moja kwa mahitaji yetu, tutahitaji custard kijiko kimoja kikubwa na tutahitaji maji robo kikombe. Utakoroga vizuri alafu utaweka kando. Na pia tutahitaji chia seed. Chia seed nimetumia kijiko kimoja na nusu. Utaweka na maji hapo kwenye kibakuli cha chia seed, alafu utaweka kando kama dakika 5 hivi mpaka 6. Alafu utahitaji sukari. Sukari nimetumia nusu kikombe, unaweza kupunguza kama haupendi sukari nyingi. Chukua maziwa yako, maziwa tumetumia vikombe viwili vikubwa. Inastahili ubandike maziwa yako, wacha yachemke kidogo, alafu weka sukari. Na baada ya kuweka sukari usiachilie mkono, endelea kukoroga. Na unakoroga kama dakika 3 hivi. Ukiona imeanza kutokota vizuri, utaweka ule mchanganyiko wetu wa custard. Na hakikisha wakati umeweka huo mchanganyiko unakoroga vizuri, usiachilie kabisa kabisa kabisa. Pia mimi upande mwingine nimeweka dried fruits ambayo nimetumia pistachio na nimetumia pia zabibu. Kwa hivyo kama una aina ya dry fruits zozote zile unaweza kuweka. Natumai mnanielewa. Kama tulivyosema, baada ya kuweka ule mchanganyiko wako wa custard, na custard unaweza kutumia yoyote, either ya vanilla ama ya strawberry, ile unayopenda wewe mwenyewe. Utakoroga vizuri, yani ukiona imeshikana utamimina zile zabibu zetu na pistachio zetu. Na hizi pistachio mimi nimezigrate, hizi sio lazima kabisa. Kama hauna zabibu wala pistachio sio lazima, haya ni mambo ya urembo urembo peke yake. Alafu baina ya yani vanilla, custard ya vanilla na ya strawberry, mimi napenda strawberry, maanake ya strawberry inavutia sana. Yani hata ukiweka kwa glass hivi unaitamani tu kunywa. I hope mnanielewa. Na baada ya mchanganyiko wetu kuwa tayari, tutazima na tutaweka ule mchanganyiko wetu wa chia seeds. Na chia seeds pia sio lazima, lakini nzuri sana hasa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na faida zake nitawekea hapo chini kwenye comment section. Natumai mtazielewa kwa uzuri. Sasa tuna serve kinywaji chetu, na hakikisha unaweka ice cubes kama uko nazo, kama hauna sio lazima. Na pia utaweza kusprinkle pistachio kama hauna bado pia sio lazima. I hope mnanielewa. Yani hapa haulazimishwi kitu. Kama hauna zote hizo unaweza tu kuweka custard powder na maziwa na sukari na ukapata kinywaji chako kitamu na kizuri sana. I hope mnanielewa. Tuendeni kwa kinywaji chetu cha pili. Hii inayofuata ni juisi yetu ya ukwaju na ni nzuri sana na ni rahisi sana kutengeneza. Tutahitaji ukwaju kiasi ambao utaroweka kwa dakika 5 mpaka 10, alafu utaanza kuvurunya vurunya ukichuja. Na baada ya kuchuja utachukua ukwaju wako, utachanganya na tangawizi mbichi kiasi tu, utasaga. Hakikisha unasaga mpaka kila kitu kinachanganyikana, na baada ya kusaga utaweza kuchuja tena, na ukimaliza kuchuja utaregesha kwenye blender yako ili uweze kuweka sukari. Na baada ya kufanya hivyo utaweka sukari yako, ikichanganyikana vizuri unaweza kuchagua kama unapenda strawberry flavor weka, usiweke tangawizi mbichi, na kama unapenda tangawizi mbichi usiweke strawberry flavor. Zote ni tamu, natumai mnanielewa. Baada ya kuchuja juisi yako kama hivyo, hapo huwa sukari imekolea vizuri, na kama unaona bado basi unaweza kuongeza, na unaweza pia kuweka na ice cubes vile unavyopenda kulingana na wewe. Na juisi yetu hii tumeimaliza, ipo tayari. Tuendeni kwa juisi yetu ya tatu. Mahitaji yetu ni machache sana. Tutahitaji tangawizi mbichi ya kiasi na tutahitaji tikiti maji ambalo limekatwakatwa kiasi unachopenda ama kiasi chako. Utachanganya kila kitu katika blender yako, na sio lazima kuweka maji, lakini mimi niliweka maji kama nusu kikombe hivi. Unaweza kuweka nusu kikombe ama kikombe kimoja. Utasaga na utachuja. Kama haupendi kuchuja utaiserve kama ilivyo, lakini mimi nilichuja yangu. I hope mnanielewa. Na hizi recipe zote ni za haraka haraka, especially wakati kama huu. I hope mnanifahamu. Juisi yetu iko tayari kama mnavyoiona, unaweza kuiweka kwenye fridge kama unavyopenda. Na aina ya juisi yetu inayofuata ni aina ya cocktail. Nimeweka pasheni, tango na carrot, na pia nimeweka sukari vijiko 5, unaweza kuongeza. Utachanganya kila kitu, uweke na maji, uhakikishe una blend. Baada ya kublend, chuja vizuri kama ninavyochuja mimi, na kama haupendi tango ama haupendi chochote hapo usiweke. Baada ya kuserve juisi yako, unaweza kuweka na zile tembe tembe za passion ama pasheni unavyopenda, na juisi yetu ipo tayari. Twende kwa juisi yetu ya maembe.
Na kinywaji hichi kimefanana na hichi tulichokiacha nyuma. Tutahitaji karoti moja, embe la kiasi, passion 4 na pia sukari kama kikombe kimoja ama nusu kikombe. Utachanganya passion na sukari, usage vizuri, alafu chuja kama nilivyochuja mimi. Baada ya hapo, chukua ule mchanganyiko wako wa passion, weka maembe, weka pia na carrots, saga vizuri, alafu chuja. Kinywaji chetu kiko tayari kwa kunywiwa. I hope mnanielewa. Unaweza kunywa baridi ama moto, na unaweza pia kunyunyizia hizo tembe-tembe za pasheni. Twendeni kwa juisi yetu ya nanasi. Utachambua nanasi lako ama utabambua nanasi lako, na baada ya kufanya hivyo utakatakata vipisi vizuri. Mimi nanasi langu halikuwa zuri sana, kwa hivyo usijali. Na baada ya kukatakata nanasi lako utaliweka kwenye blender yako, na pia tutahitaji tangawizi mbichi. Kama haupendi usiweke, weka unachokipenda. Pia utahitaji sukari kidogo, na kuweka sukari sio lazima. Utasaga yani mchanganyiko wako mpaka usagike vizuri, chuja tayari kwa kunywiwa. Unaweza kuweka kwa fridge ama ukainywa hivyo hivyo, haina shida. Mahitaji yetu kwa hii smoothie, tutahitaji embe lililoiva, tutahitaji tangawizi mbichi, tutahitaji vanilla yogurt pia, na tutahitaji sukari na pia maziwa. Sukari sio lazima uweke, kama unapenda weka, lakini yani si sawa sana kwa sababu embe tayari lina sukari yake. Utachanganya kila kitu kwenye blender yako. Nimeweka embe langu, nimeweka sukari kidogo, nimeweka maziwa na nimeweka yogurt ambayo ni mtindi, na pia nikaweka tangawizi mbichi. Hakikisha unaweka vipimo vizuri kulingana unavyopenda, usiweke sana, yani maziwa mingi sana itakuwa majimaji na haistahili kuwa hivyo. Utasaga kila kitu, alafu itategemea we mwenyewe unataka kuchuja ama hutaki kuchuja. Kiupande wangu sikuchuja, nimeweka ikiwa hivyo hivyo, inamaanisha nimekunywa ikiwa hivyo. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usahau kusubscribe, kulike na comment na kushare. Ukishare unanisaidia sana, na pia ukicomment na furahi kwa sababu naona ni kama nimepata wageni wapya. Na kinywaji chetu kinachofuata ni hiki, mahitaji yake ni carrots, na tutahitaji ndimu pia, na tutahitaji tangawizi mbichi. Kabla kusahau, tutahitaji sukari na maji. Utaweka sukari, karoti, uweke na maji na tangawizi mbichi, utasaga vizuri kama ninavyosaga mimi hapo. Na ukiona imesagika vizuri, basi utaweka zile ndimu zako mwisho, usiweke pale mwanzo. Na unafaa ndimu uzisage kidogo tu, usisage sana, manake ukisaga sana basi haitakuwa na ladha nzuri, itakuwa na kauchungu chungu. Baada ya kusaga kama hivyo, tutachuja na juisi yetu itakuwa iko tayari. Unaweza kusavu unavyopenda, ikiwa baridi ama ukaweka ice cubes ama ukainywa ikiwa moto. Na juisi hizi zote ni nzuri kwa sababu ya Ramadhani, yani tunakula vitu vya mafuta vingi sana. Kwa hivyo tukipata kama hizi zinasafisha kila kitu na zinatusaidia. Natumai katika hizi video zote ama hizi aina zote za juice nilizoweka hapa zitasaidia mtu mmoja ama watu wawili. Na pia naomba sana mzijaribu, especially wakati huu wa Ramadhan, ni nzuri sana kwa afya yetu sote. Thank you so much for watching this video. Ramadhan.